Shalom, shalom, shalom watumishi wa Mungu. Mwishoni kabisa ninapenda kusema kwamba sisi wazazi ama walezi ni kama kibao kinachoonyesha uelekeo wa njia. Na watoto wakiwa wadogo, sisi kama vibao au kama watu ambao kutoa utamaduni wa maisha au kuwaonyesha mahali wanakopaswa kwenda, mwanzoni kabisa wakiwa wadogo watoto wanapenda kushikwa mkono. Na ndio maana mtoto ukiona anataka kuelekea huko anasema njoo huku, njoo huku. Ni kama lazima umshike mkono kumuonyesha mahali anapopaswa kwenda. Unamsindikiza katika maisha ya kwake. Unamsindikiza katika lengo au kusudi ambalo Mungu amelikusudia katika maisha ya kwake. Lakini watoto wakishafika umri fulani, miaka 10, 11 na kuendelea, hawapendi tena kushuka mkono. Kwa hiyo badala ya kutumia nguvu na kumshika mkono na kumuongoza mahali anapaswa kwenda, unapaswa kutoa maelekezo kwamba sasa nenda njia hiyo na huko usiende. Ukiona unamwacha yeye mwenyewe anaenda, lakini ukiona anaenda sehemu ambayo unasema huko usiende, rudi hapa. Na fanya hivi, unatoa maelekezo, maana akishikwa mkono hivi ni kama anajisikia aibu mbele za watu, mbele za marafiki zake au mbele za watu wengine. Lakini atakapofika hatua pengine ameshakuwa mkubwa sasa, anaoa, anaolewa, unamwacha aende kwa amani, kwa sababu wewe umefanya kazi ambayo Mungu alikupa kuifanya, kumlea na kumsaidia kuweza kutembea na kuishi katika kusudi ambalo Mungu alikuwa ameliandaa. Nataka nitoe wito huu kwamba kila mzazi, kila mlezi, kama ulitenda inavyopaswa, Mungu akupe neema ya kuendelea kutembea katika msingi huo huo. Lakini kama unatambua kwamba ukusimama sawa sawa na vile Mungu alitaka usimame katika kazi ya malezi au wajibu wa malezi ambao Mungu amekupatia, basi rudi ujirekebishe na utembee tena kama Mungu anavyotaka. Kupata mtoto sio wadharau kina mama ambao wanabeba mimba, wanatubeba mimba miezi 9. Nafikiri ni kazi ngumu. Sio kwamba nafikiri ni kazi ngumu na kweli inataka moyo. Lakini inawezekana kazi ya malezi ikawa ni kubwa zaidi kuliko ile kazi ya kubeba mimba miezi 9. Kumuongoza mtoto na kuelekeza akili yake na moyo wake uende mahali salama ni kazi kubwa ambayo inahitaji pia neema ya Mungu. Na kwa njia hiyo ni vizuri kumwambia Mungu, mimi kwa akili zangu siwezi. Nahitaji neema yako, nahitaji nguvu zako. Uingie kwenye maombi, Mungu akupe hekima na maarifa namna ya kuweza kumlea mtoto. Niseme tu kwamba ni vizuri pia ufanye bidii ya kutafuta maarifa mengine zaidi ambayo yatakusaidia kumlea mtoto wako kufuatana na mapenzi ya Mungu na afikie kwenye hatima iliyo njema. Mungu akubariki sana na ninakutakia kazi njema ya malezi yatakayoleta baraka katika taifa letu, yataleta baraka katika kanisa letu, lakini yalete baraka kwenye familia na jamii yetu kwa ujumla. Mungu akubariki sana na kwaheri.